Kuna watu wanasema Simba imepoteza, kuna wengine wanasema ni Chama imepoteza. Kwa upande wako, kati ya Simba na Chama ni nani amepoteza?
Chama kapoteza sababu Chama ndo Simba na miaka 88 plus. Chama ametambulishwa barani Afrika akajulikana. Mimi nilikuwa simjui Chama kabla ya Simba. Na alipokuja msimu wa kwanza unaona hakuika, msimu wa pili ndo akaanza kuchanganya. Hata leo CV ambayo anao ya kuwa mchezaji miongoni mwa wachezaji bora ambao wana magoli mengi kwenye CAF Champions League, magoli hayo akayapata akiwa na Simba. Simba ndio imempeleka kwenye platform ya dunia, imempa mileage, imempa exposure. Dunia imemjua kwa sababu ya Simba. Leo ameenda kwenye robo finali ya CAF Champions League mara 4 akiwa na Simba. Ameenda kwenye shirikisho barani Afrika akiwa na Simba. Sio, unaelewa vizuri? Bila Simba RS Berkane wasingemuona. Bila Simba hao Ngogwe wasingemjua Chama. Chama ndio ambaye ametambulishwa na Simba zaidi. Kwa Chama na Simba, Simba ni kubwa sana, ni dudu kubwa sana kuliko Chama. Kwa Chama amepoteza. After all ni kaka yangu na mheshimu, ana miaka 38. Unaona mimi ni my brother.
Chama na miaka 38?
Kwani hujui? Hiyo sasa ni ya kwenye passport sasa kwambia sasa taarifa yako. Ana miaka 38. Eh?
32.
32 mdogo wangu wa mwisho huyo. Chama miaka hapa Tanzania amecheza misimu 7, miaka 7. Alikuja anajua kila miaka mingapi? Nakuuliza wewe. Yaani hiyo miaka na ukwambia mimi 38, passport yake kuikamata Zambia ndio miaka 38. Lakini sasa umri wa Kiafrika si unajua? Hapo ongeza mitatu au minne. Ndio maana kuna marafiki sana Saido Ntibazonkiza. Unajua kwa nini?
Baba ndege
Sorry kwa watu wazima wale.
TV3. TV3. Game on.